Kuona kwamba walichokifanya Yanga leo utambulisho wao ni jambo ambalo la kitofauti, kwa sababu mambo kama haya hatujawahi kuyashuhudia kwenye ligi yetu. Unaweza kuona hata kwenye timu nyingi za Kiafrika wanapofanya tamasha la kumtambulisha mchezaji fulani, ni jambo ambalo jipya Yanga wamelileta. Kwa hiyo na tamasha lao lilipendeza, unaweza kuona mashabiki walitikia kwa wingi, viingilio jeka 2000 mbili, eh.
2000 mbili.
Waliweza kufanya tamasha lao lilikuwa zuri. Unaweza kuona factor wao ni Aziz Ki. Kwangu mimi Aziz Ki ni mchezaji bora, unaweza kuona ni anacheza namba 10, ana creativity katika wachezaji bora ambao wanaweza kucheza namba 10 kwa ufanisi, basi ni huyu Aziz Ki. Na unaweza kuona Yanga walikuwa na struggle kwenye upande wa namba 10, namba 10 ambaye walimhitaji ambaye mwenye uwezo wa kupiga pasi za hatari na mwenye uwezo wa kuingia mwenyewe kwenye creativity. Sasa Aziz Ki ni mchezaji bora, amethibitisha kwenye ligi yetu na kiwango chake hakuna mtu ambaye anaweza akadoubt.
Alishaonyesha.
Kwangu mimi Aziz Ki kwenye X Factor namba 10 ni mchezaji bora.
Yaani kuondoka kwa Allan Okello kwako sio shida.
Allan Okello ni mchezaji ambaye huwezi kumbeza, kafanya vitu vingi, unaweza kuona kaja nusu msimu amefunga magoli mengi, unaweza kuona kwenye creativity ametengeneza nafasi nyingi, ameweza kusababisha asilimia nyingi Yanga kupata ubingwa. Ni mchezaji ambaye anastahili tumtaje kwa heshima, lakini kwangu mimi kwenye has number 10 ukiniwekea Allan Okello na Aziz Ki bado nitaenda na Aziz Ki. Kwa nini? Anachoweza kufanya Allan Okello, Aziz Ki naye anaweza akafanya tena mara mbili yake kwa ufanisi. Unaweza kuona Aziz Ki hana nguvu na vile vile uwepo wake tu ndani ya kiwanja anaenda kwenda kuiuliza maswali safu ya mabeki ya timu pinzani. So far ni mchezaji bora na kila kitu. Kwa mbadala wa Allan Okello ukiniuliza nitakwambia ni sahihi. Aziz Ki ni mchezaji ambaye amekamilika kwenye creativity, kwenye has number 10.
Kwa hiyo utambulisho wake kwako ule utambulisho aliopewa ulikukosha.
Ah, kabisa wameenda kumheshimisha. Sasa hii hata Aziz Ki mwenyewe anajua kwamba jinsi gani mashabiki wa Yanga na management kwamba wanamuamini na wanamtegemea kwamba haende kufanya makubwa. Na of course Aziz Ki uwezo anao, kwa sababu hakuna mtu yote ambaye anaweza akadoubt uwezo wa Aziz Ki. Ni mchezaji ambaye anaenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza na kwenda kuwasaidia kwa vitendo. Unaweza kuona kama nilivyokuambia awali, Aziz Ki kwenye has number 10 kwangu mimi ni mchezaji ambaye ana kiti chake kwenye ligi yetu ya NBC Premier League.
Hakuna. Inawezekana kwamba hakuna kama Aziz Ki.
Ah, kabisa kabisa, kwa sababu kwenye namba 10 mimi nitaheshimu uwezo wa Pacome Zouzoua, ni mchezaji bora kaonesha, lakini kwenye namba 10 Aziz Ki ni bora zaidi ya Fesa, Aziz Ki ni bora zaidi ya Chama kwenye has number 10. Unaweza kuona namba 10 kwenye mchezo wetu wa mpira wa miguu ni mtu muhimu zaidi, yeye ndo anayechagua sasa timu icheze vipi. Unaweza kuona timu ikiamua kucheza 4-4-2 namba 10 anahitajika, ikiamua kucheza hata 4-3-3, hata ikiamua kutumia viungo kwenye 3-5-2 bado namba 10 anasaidia kwenye creativity kumpasia forward. Kwa hiyo kwangu mimi Manqoba alikuwa anakosa mtu ambaye wa kubadilisha mchezo. Unaweza kuona kama Yanga alipocheza na Namungo walistruggle sana kwenye upande wa utengenezaji. Walimweka Shetule lakini bado alikopo hawezi kutengeneza nafasi zile za hatari kumwekea kwenye space Shalulile. Kwa hiyo kwangu mimi anapokuja moja kwa moja huyu Aziz Ki anaenda kuongeza kitu kwenye kikosi chao. Kwa hiyo nategemea Yanga sasa hapa Manqoba ataweza kupata kubadilika kimbinu. Tutategemea Manqoba yeye mwenyewe kwa sababu wachezaji wote anao. Unaweza kuona kwenye upande wa safu ya beki wao bado wana mabeki bora, hata kwenye kiungo walikosekana huyu namba 10. Kwangu mimi Aziz Ki uwepo ndani wa Yanga umeenda kuheshimisha kikosi chao, na hii itampa faida Manqoba hususan katika kuchagua wachezaji gani ambao anaenda kutumia kutokana na mechi husika.
Unaona wapi Yanga kimataifa?
Yanga wanasema kwamba malengo yao ni robo finali, si ndio? Lakini ukiniuliza mimi nikiangalia jinsi ya ustadi wa kikosi chao, kwa sababu kila nafasi na wachezaji wawili almost watatu. Hii sasa itaenda kumpa faida huyu kocha Manqoba. Ukimwangalia kocha ni kocha kitofauti kidogo, kwa sababu unaweza kuona anabadilika kimbinu, na hii jeuri inampa kutokana na wachezaji waliokuwa nao, kwa sababu hauwezi ukabadilika kimbinu kama ikiwa hauna wachezaji. Sasa Manqoba ana wachezaji wote, unaweza kuona kila nafasi wachezaji wake wanampa kitu ambacho anachokitaka. Kulikosekana creativity namba 10, ndio maana watu wengi walihuzunika kwamba anaondoka Allan Okello. Yes, Allan Okello kwenye namba 10 ni mchezaji bora, lakini anayekuja sasa Anayekuja ni Aziz Ki, na ndio maana wana Yanga hapa hawajahuzunika sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye mwenye shaka na Aziz Ki ni mchezaji bora. Kwa hiyo kwangu mimi naenda kuiona Yanga inaenda kupata nusu fainali ama nusu fainali endapo Manqoba ataamua kuchanga vizuri karata zake, kwa sababu unaweza kuona wachezaji wote wapo.
Bana, dirisha la usajili limefungwa. X Factor mliokuwa mmemlenga hajatua,
Nani?
ambaye ni Faisal Salum.
Unajua unapomzungumzia Faisal Salum Feitoto.
Kwanza tuanzie kwenye ile operation ya changia nunua jezi tupate pesa kumnunua X Factor.
Ile bwana, mimi nilikuwa mtu wa mwisho kabisa kama nilivyokuambia awali kwamba tutaweza kumpata Faisal Salum, kwa sababu unaweza kuona Faisal kwanza ni mchezaji mzuri katika wazao ambao waliocheza vizuri au wenye namba yake, basi huyu Faisal Salum. So ni mchezaji ambaye ana thamani. Kwa hiyo unaweza kuona tuliambiwa thamani yake ni bilioni ngapi? Bilioni almost 8. Kwa hiyo ni mchezaji ambao unaweza kuona timu yangu haina uwezo wa kumsajili mchezaji ukiangalia thamani yake, na ndio maana nilivyoona mwekezaji wangu anajaribu kushawishi watu kwamba tutaweza kumpata Faisal, mimi nikasema kwamba nitakuwa mtu wa mwisho kama tutaweza kumpata Faisal. Hebu tuweni wa kweli kabisa, tulimshindwa mwalimu tukaambiwa kama tutaweza kumpata Faisal. Ndio maana nakwambia mimi nilisubiri kumuona kama tutaweza kumpata Faisal.
Ulikuwa kama yule wanaita Tomaso. Alikuwa Tomaso yeye paka aone yule bwana.
Kabisa kabisa kabisa, kumpata Faisal kwenye timu yetu ni ngumu.
Alikuwaga aamini. Lakini kulikuwa na ile kampeni ya changia kumnunua X Factor. Ilishia wapi ile kampeni yenu?
Ile bwana huyu ambaye alikuwa anachangisha angetoka hadharani angesema kwamba yeye ndio ana majibu sahihi, kwa sababu ni jambo ambalo linafikirisha. Unaweza kuona mchezaji huwezi kumpata kwa kuchangishana, yani kwamba unatupeleka kwenye bakuli, sisi tushatoka level hiyo, na kama tunasema tunahitaji mwekezaji ambaye anaweza kusajili ma quality player. Tumeona upande wa pili hao wenzetu wameweza kusajili wachezaji bora bila kuchangisha. Kwa hiyo mimi nilikuwa si support hiyo wanapokuwa wanachangisha kwenye upande wa kumpata Faisal.
Ulikuwa usapoti. Bwana, mchezo wa jana umeuona. Magolikipa bwana Simba mpaka sasa hivi magolikipa wote, magolikipa waliokuwa magolikipa namba 1 wote wa timu wameumia. Unadhani itakuwaje sasa?
Kwanza hebu tuzungumzie mchezo wa jana. Jana bwana, tumeangalia mechi jana, tumeshinda, tumepata pointi 3. So far hii ni kongole kwa wanasimba wote. Lakini ukiuliza mimi nitakuwa tofauti kidogo. Unaweza kuona kitactical, kiufundi jana hatukucheza vizuri. Shabiki wa kawaida anaweza akafurahia kwamba tumepata ushindi wa magoli mawili, lakini kwangu mimi hatukucheza vizuri. Unaweza kuona huyu kocha wetu Steven Barker anapenda kutumia mfumo wa 4-3-3. Huu mfumo umempatia namba kubwa na umemheshimisha na umemtambulisha ndani ya Simba. Lakini jana kuna baadhi ya wachezaji wetu wamemwangusha kwa asilimia kubwa. Tutafurahia kwamba tumepata matokeo, tumepata magoli mawili, lakini ukiangalia kimbinu jana hatujacheza vizuri. Individual player tulikuwa tuko vizuri, lakini kwenye hadhi team hatukucheza vizuri. Unaweza kuona na hii sasa niseme kwamba tumecheza na timu ya kawaida. Tumecheza na Kagera, au Kagera tumewazidi kwenye individual player kwamba ubora wa wachezaji, lakini tactical hawa Kagera walipanga mpango mkakati madhubuti bora ukilinganisha na sisi. Kwa nini? Unaweza kuona kwenye mfumo wa 4-3-3 ambao anatumia Steven Barker au ma fullback wake hawakucheza vizuri, kwa sababu unaweza kuona au ma fullback hawajaweza kupiga cross vizuri na kukaba vizuri. Tulimuona Duchu kabla hajapewa kadi nyekundu, hebu niambie alipiga cross ngapi? Hakupiga cross zile za uhakika na cross ambazo za kumfikia mafuadi wetu. Unaweza kuona hata Kibabage alipiga cross, lakini cross zake zilikuwa hazifiki. Cross zake zilikuwa hafifu. Unaweza
Kwa hiyo kama kuna eneo la kuboresha, kocha Steve Barker anapaswa kuboresha zaidi, hasa mafullbacks, zile cross zao ziwe na macho.
kabisa, yani ninavyokuambia timu yangu haikucheza vizuri na maana gani? Na maana kwamba upande wa ma fullback, upande wa kushambulia na upande wa kuzuia bado.
Na ndo Dumbia pia yeye ili afunge magoli, nimeona kama ni mchezaji ambaye anasubiri sana mipira.
Ngoja subiri niwaambie watu hapa. Upande wa mafullback bado kuna tatizo kubwa. Shabiki wa kawaida anaweza sione hili jambo kwa sababu tunapata pointi 3, lakini kwenye kushambulia, kwa sababu mfumo ambao anatumia Steven Barker Anatumia pembeni. Pembeni lazima hawa mabeki wawe imara kwelikweli, wawe quickly, wawe na uwezo wa kupanda vizuri na kurudi vizuri. Unaweza kuona hata Ulibase Gay na Ura hawa hawarudi kuwasaidia vizuri hawa mabeki. Unaweza kuona hawa mabeki kwanza hawana uwezo wa kupiga cross na vile wapati msaada sahihi kutokana na hawa mawinga. Hawa mawinga ni bora kwenye kushambulia, kwenye half space counter attack. Libasse Gueye ni mchezaji bora kabisa. Unaweza kuona one against one ni mchezaji ambaye anashinda ibato, lakini hana uwezo wa kurudi kumsaidia nani huku pembeni, huku Kibabage. Ukija hata Uyoura haji kuwasaidia hawa mabeki. Hii ni hatari endapo tutapocheza na timu ambayo tunapishana nayo. Kwa timu ya Kagera tutafanikiwa kuwafunga, lakini tutapopata ile quality ya kweli kwenye kupishana tutaadhibiwa. Unaweza kuona vile vile mfumo anaocheza wa 4-3-3 inahitajika kiungo namba 6. Huyu kiungo Kagoma ana uwezo mkubwa wa kuzuia mashambulizi na ni muhimu kweli kweli kwenye 4-3-3, lakini huyu Kagoma bado ana madhaifu. Unaweza kuona kwangu mimi ningehitaji kumuona huyu Kevin Nasho akicheza pale. Kwa nini? Kagoma ana uwezo mkubwa wa kuzuia mashambulizi. Of course ananusa hatari, anaweza akapiga hatari kwa wingi, lakini Kagoma bado hana uwezo wa kutuliza timu, enda kupiga pasi za kwenda mbele. Unaweza kumuona ana back pass nyingi. Hii sasa bado Steven Barker ana kazi kubwa hususan katika mazoezi kumrekebisha huyu mwamba. Sisemi kwamba ni mchezaji mbaya, lakini bado anatakiwa aangalie pasi zake, anatakiwa apige pasi za kwenda mbele, anapiga pasi za kwenda nyuma. Na nimeona kwenye namba 10 alimchezesha nani huyu bwana mdogo Morrison. Huyu Morrison bwana, unaweza Abraham Morrison huyu alikuwa nilimuelewa kwa nini alimweka benchi Chama, kwa sababu kama nilivyokuambia awali, Chama kwenye mechi kubwa, mechi yenye intensity, Chama hana uwezo, kwa sababu ana uwezo mkubwa kweli wa kupiga pasi hatari, kuvunja backline timu pinzani, lakini hana spidi.
Abraham Morris.
Hii sasa alienda kumweka Morris huku kutaka spidi, na nilimuelewa. Lakini huyu Morrison kwangu mimi Maema ana fiti zaidi kuliko huyu Morrison. Kwa nini? Kwa sababu Maema ana spidi na anaweza kuingia nao mpira. Hata kwenye creativity Maema ni bora ukilinganisha na nani? Na huyu Morrison. Sasa kwenye upande wa namba 9 ndio maana nasema Steven Barker anawaza nini kumchezesha huyu Doumbia. Huyu Doumbia bwana, mfumo anaotumia na Doumbia anavyocheza tofauti. Tofauti kabisa. Na ndio maana nasema huyu Steven Barker inabidi ajiangalie. Sababu kubwa ya kumfelisha pia Doumbia huyu Steven Barker. Kwa nini? Huyu Barker kiasili, huyu Doumbia ni mchezaji ambao kusimama. Mfumo wake 4-3-3 inamhitajika forward ambaye anaweza kurudi nyuma kuchukua mipira na kwenda kupandisha mbele kusaidiana na viungo.
Kama ambavyo amekuwa anavyotumia ile phase number 9 ambavyo tumeona Mpanzu anavyolink kwamba anashuka chini, anachukua pasi, anasogeza timu juu.
Kabisa kabisa. Kwa sababu ndio maana hata wacheze siku tatu mfululizo huyu Doumbia ataonekana mbovu kwa sababu mfumo Simba anaocheza 4-3-3, mfumo wa definition ya 4-3-3 haihitaji forward wa kusimama, inahitaji forward ambaye anaweza kurudi nyuma kusaidia. Ndio maana alipoingia tu Mpanzu nafasi zikafunguka, ukaona unaona Libasse Gueye, Oura wote wanaweza kushambulia na mambo yalikuwa mepesi. Na of course tukamwona nani huyu Libasse Gueye alimwekea pasi nzuri nani. Unapocheza 4-3-3, forward ya kusimama lazima mta struggle hata mcheze siku tatu mfululizo. Kwa nini? Kwa sababu hii inawanyima hawa mawinga kuingia ndani kushambulia space, kwa sababu kuna forward ambaye anasimama arudi kutoa support. Na ndio maana nasema huyu Doumbia, kuna mtu anaweza akasema kwamba Doumbia ni mchezaji mbaya kabisa, anaweza akafeli ndani ya Simba. Hapana, anaweza akafanya vizuri, lakini acheze mfumo gani? Na ili Doumbia awe bora, wacheze 4-4-2. 4-4-2 hii itamsaidia Doumbia kwenda kutengenezewa moja kwa moja, kwa sababu kiasili Doumbia ni mchezaji ambaye kusimama. Doumbia nimeona kwamba unapomtengenezea kwenye space anafunga, kwa sababu tumeona ana uwezo wa kuchomoka, wa kushambulia nafasi.
Nataka nikuulize swali maanake tuko live hapa. Swali langu kwa heshima, nimeona baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema Doumbia na Shalulile, wanasema bora Doumbia.
Hii bwana unaweza kusema kwa utani wa jadi. Kwa utani wa jadi
Mimi nazungumzia reality kabisa, kiuhalisia.
ndo nakuja huko. Kwa utani wa jadi unaweza ukasema bora nani? Bora Doumbia, kwa sababu itakuwa ni favor kwa timu yetu. Lakini tukisema tuongelee ukweli kabisa, Shalulile hata kwenye akili ya kawaida tu tulimuona juzi hapa anacheza, tulicheza naye of course na Yanga na Simba kama sikosei, Zanzibar, si ndio?
Zanzibar ilikuwa.
Tulimuona Shalulile huyu Manqoba baada ya kubadilisha mfumo Baada ya alitumia mfumo kama sikosei wa alicheza 3-5-2, akaja alibadilisha mifumo mingi, akampeleka pembeni.
Akampeleka pembeni na alikuwa na linki vizuri, lakini
Na mwenyewe si unaona alicheza vizuri, alipiga cross na bado alionyesha kitu tofauti ambao mashabiki wengi hawakufanyaje, hawakutarajia kama Shalulile anaweza akacheza wide.
Anaweza kucheza vile.
Shalulile ni mchezaji bora, unaweza kuona hata Shalulile alipocheza juzi na Namungo, kuna baadhi ya watu walikuwa wanaelewa Shalulile anacheza namba ngapi? Anacheza namba 10, namba 9. Maana yake nini? Shalulile hana uwezo mkubwa wa kucheza pembeni, kushoto, hata kurudi huku. Kwa sababu Shalulile kwanza ana control, alafu anaweza kudribble vile vile kuitafuta lango. Huyu Doumbia kwa jinsi anavyomchezea Steven Barker kila siku ataweza kuonekana mbovu, hata kama Doumbia ni mchezaji mzuri, lakini kwa asili jinsi anavyocheza na Simba tunavyotaka acheze tofauti. Huyu Doumbia ili awe bora, na ndio maana kama nilivyokuambia awali, ili Doumbia ili awe bora inabidi huyu kocha acheze either 3-5-2 au 4-4-2. Hii maana yake nini? Hii unamwekea viungo wengi waweze kumtengenezea, na viungo Simba tunao wengi ambao creativity. Chama ana uwezo wa kutengeneza japo hana speed, lakini ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi zile za hatari. Hata Neo Maema, hata huyu Mpanzu, wote hawa wana uwezo wa creativity ya kutengeneza. Kama Doumbia wanataka afanye vizuri ndani ya Simba, wamwekee viungo wengi juu, wamlishe. Doumbia atafunga. Lakini kwa mfumo ambao wa 4-3-3, huyu Doumbia kila siku ataonekana mbovu.
Na ukijaribu sasa kuangalia, mi nataka nikuulize swali moja. Ulivyoitazama Simba, shida ya Simba iko wapi kiwanjani?
Shida bwana ipo maeneo mengi. Cha kwanza kama nilivyokuambia wale fullback. Ma fullback wetu hawana uwezo hata kidogo.
Hilo ni tatizo la kwanza.
Tatizo la kwanza, na hii baadhi ya wachambuzi wengi hawalisemi, ila kuna baadhi wengine watakwambia Simba namba 2 na namba 3 bado changamoto kubwa mno. Unaweza kuona tulivyocheza jana, hawa Kagera hawana quality ya kutuuliza maswali tuseme kwamba tukaona udhaifu, lakini tutapokutana na quality ya ukweli, mabeki wetu bado hata wanapoenda kushambulia wanachelewa kurudi, na mashambulizi yao hata kwenye kupiga cross unaweza kuona cross zao hazina nguvu na haziwafikii hawa ma forward. Kwa hiyo kwangu mimi kitu cha kwanza kabisa Simba cha kurekebisha, hii ina maana hata Steven Barker ananisikia hapa, mafullback wake bado hawana ubora huo. Sijajua Kapombe ana shida gani, lakini bado kwangu mimi huyu Duchu ni mchezaji ambaye ni kiwango kidogo mno cha kuchezea Simba, mimi nitakwambia hapana. Ukija Kibabage, Kibabage hana uwezo mkubwa wa kukimbia, lakini bado hawezi kupiga cross, na Kibabage anachelewa kuja kukaba. Shida nyingine ya Simba kwenye namba 6, mfumo anaocheza huyu Steven Barker unamhitajia namba 6 awe yuko vizuri. Kwangu mimi huyu Kagoma ni mchezaji ambaye anawalinda vizuri mabeki, lakini Kagoma bado ana udhaifu. Na ndio maana kwenye usajili tulitaka namba 6 ambaye anaweza kumcompete moja kwa moja huyu Kagoma. Kwa sababu Kagoma unavyomuona anawalinda vizuri, lakini kwenye kutoa pasi Kagoma bado. Kagoma anapompelekea mashambulizi ya nguvu, Kagoma bado ana struggle. Na ndio maana nakwambia shida nyingine ipo kwenye namba 10. Nilimuona yule namba 8 anacheza nani anaitwa Jabal. Yule Jabal ni mchezaji mzuri kabisa.
Ibrahim Jabal.
Jabali alicheza namba 8 box to box. Ni mchezaji ambaye anaweza kucheza box yote mawili. Nimemuona alimsaidia vizuri Kagoma kwenye kukaba. Sasa huyu ndo anaenda kuficha ile udhaifu wa Kagoma, kwamba Kagoma mpira unapompalia huyu anachukua, anaweza kupiga pasi za taji. Na huyu ni mchezaji bora kabisa Jabal. Katika mchezaji ambaye tuliopata kwenye dirisha hili, basi huyu mwamba ana uwezo mkubwa wa kucheza mabox yote
Kwa hiyo Ibrahim Jabali anaficha mapungufu ya Yusuf Kagoma.
kabisa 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 kabisa. Hii hata kuna baadhi ya wachambuzi wengi watakwambia Jabal anaweza kuunganisha maboksi yote mawili. Kwangu mimi Jabal ni mchezaji ambaye na imani yeye ndio atakuwa anaanza ndani ya kikosi cha Simba kwenye namba 8, ni mchezaji bora kabisa. Ila kwenye hadhi namba 10 mimi kwangu pale nitamweka nani? Huyu Maema. Maema mbele ya Morris Abraham. Kwa nini? Unaweza kuona Morris Abraham tulimhitajia kwa sababu ya spidi, kwa sababu yeye ana spidi zaidi ya Chama.
Kocha anapanga vile, anaamua kuwapanga vile wachezaji ni kwa sababu ndio alionao au ni kwa sababu anaamini kwamba Morris anaweza kumpa kitu tofauti?
Sasa hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, inawezekana kwamba hana wachezaji bora wa kubadilisha kimbinu, kwa sababu ili uweze kubadilika kimbinu lazima uwe na wachezaji bora ambao wanaweza kukuruhusu ufanye hivyo. Aidha huyu kocha ndo mfumo wake, kwa sababu kila kocha ana filosofi zake. Kuna kocha mwingine anaamini kwenye 4-3-3, kuna kocha mwingine anaamini kubadilika kwenye mbinu nyingi. Kwa hiyo siwezi kumsemea huyu kocha, sijajua kwamba anacheza vile, aidha ana udhaifu wa wachezaji au ndo mbinu zake.
Lakini mimi binafsi ungeniambia namshauri nini Steven Barker, mimi ningemwambia kwamba ajaribu kutumia mbinu nyingi, kwa sababu unaweza kuona
Sasa twende kama ule ndio mfumo wake, utamfikisha?
Unaweza kuona kama mfumo wake ndio ule. Ukiniuliza mimi nitakwambia huwezi kumfikisha popote.
Kama ule ndio mfumo wake.
Kwa nini? Unaweza kuona unapocheza 4-3-3, ili uweze kuidhibiti timu inayocheza 4-3-3, cheza 4-4-2. Ukiona bado wanakuja, cheza 4-5-1 ambayo yenye kugawanyika ya 4-1-4-1. Hii sasa unaenda kudhibiti eneo lote la kiungo, hususan unazuia wale mafullback na mawinga wake wasiweze kupiga cross. Endapo tutapata timu ambayo inaweza kucheza 4-4-5-1 ambao wenye wachezaji bora, ambao wenye viungo bora, timu yetu unaweza kuona tutapata sana shida, kwa sababu unaona mafullback kwanza hawana uwezo wa kuwasaidia hawa mawinga. Narudia tena, hawa mawinga wetu sio kama ni wabaya, ni winga wazuri hususan kwenye kushambulia, lakini tunapozidiwa hawa mawinga hawana uwezo wa kuja kuwasaidia mafullback. Kwanza mafullback hawana uwezo wa kuchezea timu yetu ya Simba. Tuongee ukweli kabisa. Kwangu mimi Duchu
Hawa mafullbacks waliopo sasa hivi.
kabisa ni wachezaji ambao wa kawaida mno, na ndio maana namuelewa kwa nini alikuwa anacheza Kapombe mbele ya Duchu. Kwa nini alikuwa anacheza nani?
Maana kushoto kuna kushoto kuna Duchu jana, kulia kushoto yuko Kibabage, kulia ndo yuko Duchu.
Na Kibabage. Duchu. Hawa bwana kwa akaingia Nathan Chilambo.
Ambapo Duchu alitoka akaingia Nasri Chilambo.
Unajua tunaweza tukawasifia kabisa kabisa wachezaji wa kawaida mno.
Wewe unaona sio level za Simba wachezaji.
Ila sasa ukitaka usago kucheza na Simba lazimisha kupitia kwa Rushine De Reuck na Ismail Toure. Hapa bwana kuna ukuta mgumu kweli kweli. Hawa ni wachezaji bora ambao forward kama ukiwa hauna uwezo huwezi kupita hapa. Lakini ukitaka kuifungua Simba pitia pembeni. Ama fullback hawana uwezo kabisa.
Watu walishaweka utabiri wao mapema. Manake zile top 4 huwa zinapangwa mwanzoni mwa msimu na mwishoni wakati ligi inakwenda kumalizika. Mimi nataka unipe top 4 yako.
Unajua kwenye mchezo wa mpira miguu yote linatokea, lakini so far ukiniuliza mimi, ukiniambia nikupangie kwenye makaratasi, namba moja mimi nitawapa nafasi hawa Yanga. Kwa nini? Unaweza kuona jinsi walivyokuwa na wachezaji wengi. Kuna kipindi fulani hawa wenzetu walisajili wachezaji wengi. Kuna watu tukawabezi, tukawasema kwamba wanaenda kuua vipaji.
Pale katikati wakati Yanga anasajili.
Wasajili wachezaji wengi wengi wengi. Tukasema hawa bwana mbona wanaweka wachezaji wengi? Kuna kipindi fulani timu yetu na sisi ilikopo bora, tuliweza kukumbuka tulikuwa tuna wachezaji wengi. Tulikuwa kuna Kagere, tulikuwa kuna Lwanga, kuna nani, wachezaji kibao, tulirundika wachezaji wengi. Hii ilitusaidia kwa aina moja au nyingine Simba anakuwa bora na mara nne mfululizo, kwa sababu tulikuwa tuna kikosi kipana. Sasa kwa nini mimi nimewapa Yanga nafasi? Kwa sababu unaweza kuona kila nafasi Yanga kuna wachezaji wengi. Unaweza kuona hata kwenye upande wa fullback, hebu angalia mafullback wanaocheza Yanga ni sawa wanavyocheza sisi kwetu sisi. Unaweza kuona yeye Kwasi anaenda kusha
Wakati Chadrack Boka anawaka benchi yupo Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein Tshabalala. Na Mohamed Hussein Tshabalala yule na angekuja kwetu Simba panga pangua, lakini hawezi kucheza mbele ya Boka.
Anacheza.
Of course Boka
Mohamed Hussein Simba hii anaanza mwanzo mwisho.
kabisa, hebu tuone ukweli kabisa. Mohamed Hussein Simba hii anacheza, tutamkataa kwa sababu hayupo upande wetu. Lakini kwangu mimi bado Yanga wana nafasi kubwa kupata tena ubingwa. Unaweza kuona wachezaji wao kama unavyoona, kuna Peter Shalulile, kuna yule Sheture. Sheture kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hachezi vizuri, afunge. Of course hajafunga, lakini Sheture unaweza kumuona ni mchezaji ambaye unaweza kusema mjanja mjanja. Ni mchezaji ambaye anaweza kuwasumbua mabeki. Mchezaji kama huyo hata asipofunga goli lakini bado anatoa faida,
Anawafanya mabeki wa timu pinzani wasiwe na amani.
wasiwe comfortable. Unaweza kuona anatoa space kwa nani?
Kwa mshambuliaji mwenzie.
Kwa mshambuliaji mwingine kuweza kufunga. Kuna mechi ya juzi Yanga walicheza na nani? Na Namungo kama sikosei.
Na Mungu.
Ile bwana mechi, hebu ngoja niwaambie kidogo watazamaji. Ile mechi unaweza kuona Yanga kila sehemu ilikamata Namungo, ila Yanga walikwama wapi ile mechi? Kuna namna fulani ile Yanga nao walikwama pale katikati. Alicheza yule Casemiro, akacheza namba 10 nani? Sheture kama sikosei. Yanga walistruggle sana ile mechi. Hawa Namungo tu wenyewe, lakini ile kuna kipindi Yanga walikuwa na madhara. Kwa nini? Walikosa creativity. Yule bwana mdogo Casemiro ni mchezaji mzuri unaweza kuona, lakini kwangu mimi anahitaji kukua zaidi.
Ana uwezo wa kupiga pasi za hatari, alikuwa anahitaji kudribble zaidi ndio apige pasi. Sasa kwenye mpira wa sasa na unapocheza katika timu ambayo ngumu iliamua kupaki basi, inabidi uwe na uwezo wa kupiga pasi za haraka ili kuvunja mistari hatari.
Inabidi uwe ni pasa mzuri kuliko kufanya dribbling.
Kabisa kabisa. Ndio maana ile mechi alivyoingia tu Mudathir, mechi ikabadilika. Kwa nini? Mudathir kwanza ni experience player. Mudathir hana uwezo wa kupiga pasi ile ngumu hata kama akiwa amekaba. Na unavyomuona, kitu kingine ambacho Yanga walikuwa wana struggle na wasingekifanyia kazi msimu huu kingewapa shida kwenye hazi namba 10. Yanga unaweza kumuona alicheza yule Shetule bado kabisa alikuwa kama anachekesha kwenye namba 10. Namba 10 inahitaji aipatikane mtu ambaye mwenye uwezo wa kuvunja shepu ngumu. Unaweza kuona Namungo walikuwa bora zaidi kwenye upande wa uzuiaji.